Mdogo wangu Diamond Platnumz.
Hiyo melody mbona kama upo hewani?
Niko hewani kweli, niko hewani kweli mdogo wangu, niko hewani. Mambo vipi?
Alhamdulillah. Kuna jambo gani tena?
Jambo ambalo nimekupigia na mimi nikajua kabisa ukiona tuko hewani huwezi kupokea simu yangu. Alhamdulillah umenirudia dada yako. Sasa tuko hapa tumeona video ya Zuchu.
Ndio. Eh,
Ya Zuchu jana imetoka.
eh.
Ehe. Kwa nini Video King hakuwa mwingine umekuwa wewe? Ndio swali letu kubwa kabisa kwa siku ya leo.
Aha, kwa hiyo yaani vipi?
Jana tumeona video ya Zuchu imetoka. Tuko na Diamond Platnumz Idris, ehe.
Ah, okay.
Video ya Zuchu imetoka, lakini video King ulikuwa wewe na sio mtu mwingine. Na sisi tunajua kabisa kwamba haujawahi kuwa kwenye video King katika msanii
Ni kweli.
Wimbo ambao hujashirikishwa.
yoyote, ehe. Lakini kwa Zuchu ulikuwepo. Hii imekaaje kaaje?
Ni kweli. Kwanza unajua Zuchu ni msanii wangu. Ni msanii wangu, tunafanya kazi pamoja na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba naweka nguvu yangu katika kazi yake ifanye vizuri na Mwenyezi Mungu akimbariki afike mbali zaidi. So ukiangalia mimi sijawahi kushiriki katika video yote ingiwa kama video model sijui anaitwa.
Video King.
So nikaona katika Video King nikaona sio mbaya kwa sababu italeta kitu tofauti na italeta, of course italeta uzuri utamu kwenye nyimbo zaidi, kwa sababu watu ni kitu ambacho wasingekitegemea.
So okay, sio kama mmekaa pamoja sehemu ambayo maana video umeitendea haki, kama Video King umeitendea haki, na pale yani sini za romantic zilikuwa ziko nyingi kabisa, ni mpaka watu tunatamani ni kwamba hii video kwa nini imeishia hapa?
Mm. Eh.
Unajua unapopewa jukumu la kuigiza sasa inabidi mtu uigize, maana pale kwenda pa kibaruani tena. Nishaambiwa unatakiwa upewe cheze sini hii na sini hii. Sasa inabidi tena inakuwa nipo kazini tena, tutafanyaje tena? Kazi zetu zina mtihani wallahi.
Mm.
Unapopewa mtihani wa kufanya inabidi ufanye ili usiwe karibu vile ya mtu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo umelipwa katika video hii ambayo umefanya na Zuchu.
Hapana, mimi sijalipwa, lakini sasa unajua nikiwa kama kiongozi kwenye taasisi na yule ni miongoni mwa watu ambao tunafanya kazi pamoja, ilikuwa ni jukumu langu kuhakikisha kama natakiwa nifanye, kwa sababu ilionekana nikifanya mimi italeta chachu zaidi, italeta ukubwa wa video zaidi na itamuongezea nafasi nzuri zaidi. Sasa nikaona sina jinsi, inabidi nifanye.
Okay.
Na tangia mwanzo wakati natengenezwa story, ni mtu ambaye tumeshiriki kwenye kuiandika story, kudirect pia. Kwa ni kitu yani sikuwa na namna ya kukataa, singeweza kukataa kiukweli.
Mm.
Okay, Idris Kitau una swali la kuuliza?
Na swali Video King.
Oh. Ndio.
Kwanza hongera sana. Na swali moja katika sini ya sini umezifanya vizuri sana, umezifanya kwa ubora mkubwa sana na kwa uhalisia.
Nashukuru.
Sini ipi ambayo unaona kabisa ni kama wewe mwenyewe ikaingia kwenye moyo wako ukasema hili mbona tukio kama la kweli hivi?
Ndio.
Yani mbona kama naona ukweli ilikupa ugumu?
Au sini ipi ilimpa ugumu yani?
Yani kwamba ile ukweli kwamba linakuja kutokea.
Kiukweli sini ambayo ilikuwa ni ngumu kushuti sini ya kwenye mvua pale. Unajua sasa inabidi muonekane kama mpo mnakumbatiana, mnafanya nini, kiukweli ina ukakasi kidogo. Na mimi nilikuwa na yani ilinipa shida sana kwenye kushuti pale.
Mm.
Baridi, mvua, yani kiukweli ilikuwa ni miongoni mwa sini ambazo zilinipa taabu kidogo.
Okay.
Okay.
Unajua, na especially namna ambayo mnatakiwa sasa muonekane mna intimate kama na sasa nguo zenyewe zikishaloa tena na mnatakiwa mkumbatiane na kwa mushkeli wallahi.
Mm.
Anaitwa Sheikh Mansur, eh?
Okay. Mm.
Una jingine la kumwambia?
Ilikuwa tabu kidogo ile kwa kweli nilipata tabu.
Okay.
Sheikh Mansur,
Naam.
Zanzibar tumeona kulikuwa kuna vikwazo kwa wasanii wengi kushuti kwa siku za hivi karibuni, wengine wakizuiliwa vibali kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nyie mmefanya, kuna sini nyingine za nje, mmeingia kwenye vituo vya kihistoria, mmekusanya watu wengi.
Kweli. Kweli.
Mliwezaje wakati wengine walizuiliwa?
Unajua ile video tumeshoot sisi muda sana. Ile video inaweza kusema na miezi miwili au mitatu iko ndani. Pengine miezi miwili au mitatu, na tulitakiwa tuitoe kabla ya Ramadhani.
Okay.
Lakini sasa tukaogopa ukitoa kabla ya Ramadhani alafu siku kadhaa tunakuja Ramadhani inakuwa hiki adabu.
Okay.
Mwezi wa mtukufu, alafu sisi wote Waislamu tunafunga nini sasa, unakuta tunatoa video hiyo alafu siku kadhaa tu mbele ya Ramadhani. Kwa hiyo tulikuwa tukijaribu kutafuta namna ya kuiweka kabla ya Ramadhani, tunaona ikifika mwezi wa Ramadhani tutakuwa tunaona sura zetu, tutaona haya.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ina maana sisi tulishuti kabla ya Ramadhani, na kimsingi tunaheshimu taratibu zao ambazo wao kama Zanzibar wameziweka mwezi wa Ramadhani, wanataka watu washuti, na hatukushuti sisi Ramadhani.
Ndio. Okay. Cha mwisho tunaiangalia kwenye YouTube sasa hivi, unawaambiaje wa Tanzania ambao tu wamempokea Zuchu?
Mimi kwanza niseme nawashukuru sana. Sisi kama taasisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana tofauti tofauti kuonesha vipawa vyao na inshallah kuwawezesha watu wengine. Kwa mapokezi ya Zuchu tangia anatoka ni makubwa, kazi zake wamempokea vizuri, na hii video imetoka imesifika sana, imependwa sana. Nashukuru hatuna vikubwa sana vya kutoa, vidogo vyetu hivyo na kuvipokea tunapata moyo, tutawapa vidogo vingine vinakuja.
Okay. Inshallah tusikusumbua Big Boss Diamond Platnumz. Tunakutakia siku njema.
Asante, nashukuru aisee.
Akitaka dili wasanii wengine.
Yaani umeniweza kweli aisee.
Ulivyoona nakupigia ulijua nini?
Dada, unajua mimi kiukweli mimi siku na nimekuwa nime miss call. Mbona miss call nikasema kuna jambo gani sijajua. Na kuna jambo lipi tena?
Hamna jambo.
Mimi nipige simu. Naangalia muda na Mungu wangu, na kipindi kipo hewani.
Tunakushukuru sana pia kwa kunirudia na kuweza kuzungumza na wewe. Shukrani sana.
Asante, asante, asante.
Okay. Anaitwa Diamond Platnumz jamani.
Sheikh Mansuri anasema
Ameona misiko yangu akaona saizi hawa watu hawa watakuwa hewani hawa kwenye kipindi.
kuna kipindi
Lakini tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kutoa ushirikiano mzuri.
ushirikiano
Umeweza kusikia kwamba wallahi mtihani kwa Shema.
pale kwenye mvua, kumbe walikuwa wameloa pale.
Yeah, kwa hiyo mambo ni matamu namna hiyo.